Mtazamaji, tumerejea tena katika sehemu ya pili ya Kumekucha ambayo ni mahojiano, na hapa studio tumebahatika kuwa na Bwana Tajaela Masaki ambaye ni mratibu wa data kutoka taasisi ya Nipe Fagio, na kubwa zaidi tunazungumzia maadhimisho ya siku ya usafi duniani. Mimi ni Farida Mbilinyi, siko peke yangu, niko na mwenzangu Juma Kapalatu. Juma, karibu sana.
Asante sana Farida.
Karibu sana Tajaela. Ni Tajaela, Tajaeli.
Asante sana Tajaeli Masaki.
Tajaeli Masaki, karibu sana.
Ndio. Asante sana Farida.
We ni mratibu wa data kutoka taasisi ya Nipe Fagio. Watazamaji wanatamani kufahamu taasisi ya Nipe Fagio hii ni taasisi mnajihusisha na masuala gani hasa? Karibu.
Okay, asante sana. Kipekee hii taasisi ya Nipe Fagio ni taasisi ya kimazingira ambayo inajishughulisha na kutafuta masuluhisho ya kimifumo hususan katika udhibiti wa taka na utunzaji wa mazingira. Na sisi tupo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha udhibiti wa taka kama taka ngumu unakuwepo katika usimamizi mzuri ili kuweza kulinda mazingira na kuondoa uharibifu wa mazingira utokanao na uchafuzi wa taka. Ndio.
Na mmeanza kutoka mwaka gani hii taasisi?
Kwa taasisi ya Nipe Fagio imeanzishwa mnamo mwaka 2013. Kwa sasa tuna miaka 11 ya utekelezaji wa kazi hapa nchini Tanzania, na kwa sasa hivi tunajikita zaidi pia kutoka hata nje ya nchi ya Tanzania na kuwa na masuluhisho East Africa yote. Ndio.
Lakini pia bado kuna kitu haujakata kio watazamaji. Mnavyosema kwamba mnafanya hizo kazi ambazo mnazifanya katika namna gani? Yaani utusaidie kuchanganua zaidi mnafanya nini zaidi yani?
Okay. Kwenye masuluhisho ya kimifumo ambayo tunayatafuta sisi taasisi ya Nipe Fagio ni tunafanya katika nguzo tatu. Ya kwanza ni ukusanyaji wa data ambayo tunasema gathering data, lakini ya pili ni kutetea sera, policy advocacy, na nguzo ya tatu ni utekelezaji wa mifumo na miradi ambayo ni action implementation. Kwa hiyo kwa taasisi ya Nipe Fagio tunakusanya taarifa mbalimbali za uchafuzi wa taka ili kupata evidence za kuweza kutetea zile sera za kimazingira ambazo zinaweza zikasaidia katika kukabiliana na matatizo ya uchafuzi wa mazingira, lakini pia issue za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tunafanya kwa vitendo kwa kutekeleza hiyo mifumo. Kwa mfano tuna mfumo wa taka sifuri ambao tunautekeleza na ni mfumo wa kijamii ambao unasaidia kuweza kudhibiti na kusimamia taka kuanzia ngazi ya uzalishaji wa taka. Lakini pia tunatekeleza kazi nyingine kama program za uhifadhi wa bahari, Marine Litter Monitoring Program, na shughuli zingine zote ambazo zinagusa jamii ili jamii kuweza kukabiliana na changamoto ya uchafuzi. Kwa ndo vitu kama hivyo ambavyo tunafanya na tunasimamia katika hiyo misingi mitatu.
Maana ukihitaja tu Nipe Fagio moja kwa moja watu wanajua kwamba mnahusika na masuala ya kufanya usafi katika sehemu mbalimbali.
Hapana, sio usafi peke yake, lakini tunatoa elimu zaidi kwa jamii na kuweza kuleta mabadiliko ya kimfumo. Kwa sababu ukiangalia kwenye jamii kuna tatizo kubwa sana sasa hivi ni la uwepo wa taka. Jamii kila sehemu ukienda wanalalamika kutoa taka, uzoefu wa taka na nini. Kwa sisi tunakuja na mifumo mbadala ya kuweza kusaidia jamii kuondokana na changamoto ya taka. Na mfumo kama nilivyotaja mwanzo wa taka sifuri, tunaita zero waste. Huo ndio mfumo ambao kwa sasa hivi tuna uchampion kwenye jamii, ambao ni mfumo unaotekelezwa katika ngazi ya mtaa ambao unasaidia jamii kuweza
Ambao ndo ukoje pia tuambie.
Huu mfumo wa zero waste au taka sifuri ni mfumo ambao unatekelezwa katika ngazi ya mtaa na unasaidia jamii kuweza kudhibiti na kusimamia taka zake katika ngazi ile ya kaya, kwamba kaya ndo tunasema ndo chanzo cha uzalishaji wa taka. Kwa hiyo mfumo unasaidia kudhibiti zile taka katika ile ngazi ya kaya kwa kutenganisha taka katika makundi, na taka zinavyotenganishwa katika makundi inapunguza asilimia kubwa ya taka ambazo zinapelekwa dampo, kwa sababu kuna taka nyingine ambazo zitaenda kuwa na manufaa mengine. Kwa mfano, asilimia 40 hadi 60 ya uzalishaji ni taka ozo, organic waste. Lakini ukichanganya na taka nyingine maana yake itakuwa ni asilimia 100 taka inaenda dampo. Ile ukitenganisha zile asilimia 40 hadi 60 ya taka ozo zitaenda kutengenezea vitu vingine kama mbolea, kwenda kutengenezea wale mafinyofinyo ambao tunasema maggot, ambao ni chakula cha kuku, samaki na mifugo mingine. Mbolea ni nzuri katika kustawisha mimea na ardhi, ile soil nutrients. Lakini pia kuna asilimia nyingine ya taka rejeshi recyclable waste, ambazo pia nazo ni zinatolewa, zinatenganishwa katika kundi lake, ambao pia wale warejelezaji wanaweza wakazichakata na kutengeneza bidhaa zingine. Asilimia chache ambao ni taka nyinginezo, mfano labda vifungashio, foili zile ambazo hazina tena thamani katika mazingira, na zile taka za hatarishi za nyumbani, mfano labda taulo za kike, labda viwembe, hizo ndo asilimia pekee ya taka ambazo zinaenda kupelekwa dampo. Na kwa mfumo huu wa taka sifuri unaweza kusaidia 80%, kurecover 80% ya taka hadi 85. Na kwa vitendo tumefanya, mfano hapa Dar es Salaam tumefanya Bonyokwa ambako ni 85% ya taka zimerecover kwenda kutokwenda dampo. Ni 15% tu ya taka zinaenda dampo. Kwa hiyo ile compliance katika jamii inaonyesha kabisa kwamba ni mfumo ambao unasaidia kupunguza uzalishaji wa taka kwa kuweza kudhibiti na kusimamia taka katika ngazi ya uzalishaji.
Na hapo ndo changamoto pia inarudi kwa upande wa jamii, huhifadhi, jinsi ya kuhifadhi taka ndio changamoto moja kubwa.
Yeah.
Umetaja hapo kuna swala la taulo za kike, lakini pia hata katika namna ya uhifadhi wananchi wengi katika maeneo unakuta hawana namna nzuri ya kuhifadhi zile taka. Unakuta hata viumbe kama mbwa, kunguru wanaanza kusambaratisha hizo taka.
Ni kweli.
Ili zoezi limekuwa gumu kiasi gani katika utoaji wa elimu yenu kufanya wananchi waelewe zero taka?
Zero waste. Okay. Hili zoezi kweli lina changamoto kutokana na uelewa wa jamii, lakini kwa jitihada ambazo tunazifanya ni kuweza kwanza kuelimisha jamii ni athari zipi ambazo zipo katika taka, lakini kwa kivipi wanaweza wakadili nalo kwa gharama ndogo. Kwa sababu mfumo hauna gharama kubwa, ni wa gharama ndogo sana kwa sababu ni utenganishaji tu wa taka. Kuna changamoto kama vifaa vya kuweza kutenganishia taka. Kuna changamoto katika jamii ile tunasema ile daily routine ya kukusanya zile taka, labda mkandarasi amechelewa, kwa sababu anachukua mara moja kwa mwezi, kwa hiyo unakuta anakuwepo na wingi wa taka. Lakini kwa utekelezaji wa mfumo wa taka sifuri, kwa mfano Bonyokwa ambao tunatekeleza kwa Dar es Salaam, kwenye kaya kwa wiki inatembelewa mara mbili. Kwa hiyo wanakuwepo hawana ile adha ya kukaa na taka nyingi kwa wiki. Kwa hiyo kama kwa mwezi mkandarasi labda anapita mara moja, lakini ukiwepo na mfumo wa taka sifuri kwa wiki moja anapita mara mbili. Kwa hiyo wanajikuta hawazalishi zile taka nyingi, na kupo ni taka kidogo ambazo hazina changamoto ya kuweza kukutana na hizi haza za kunguru au mbwa na nini. Lakini pia wanapewa vifaa vya kutenganishia taka ambao wanakuwa wanavihifadhi katika mazingira mazuri na kuweza kukabiliana na hizi changamoto.
Lakini kabla tujaenda kwa mwenzangu Juma, kuna baadhi ya watu ambao wana maeneo yao makubwa wanaamua kuchimba mashimo yao wao wenyewe, kwamba wanafukia taka, wanazitupa katika shimo. Hii kwenu mmeiweka kama ni sawa mtu kufanya hivyo au kuna elimu tofauti mnaitoa katika hilo?
Kimsingi sio sawa, kwa sababu unavofukia taka ni aina gani ya taka unafukia. Kuna aina ya taka ambayo unaweza ukafukia ikawa ni nzuri katika mazingira, mfano wa taka ozo. Lakini pale unapochanganya na taka nyingine, kufukia hapo maana yake ni unaenda kuharibu kule. Pia kuna viumbe haya ambao vinategemea kuishi katika yale mazingira. Kwa hiyo unavyoenda kuweka kitu ambacho sio sehemu sahihi, maana yake umekichafulia mazingira yake. Kwa hiyo kwa wale hata wanaochimba mashimo na kuweza kufukia, na hata wale ambao wanachoma bado wanachafua ardhi, lakini pia wanatengeneza athari katika viumbe ambao wanategemea yale mazingira.
Sawa sawa. Juma, karibu.
Asante sana Bwana Masaki, huko Bonyokwa ni mbinu zipi mmetumia mpaka wananchi wa Bonyokwa wakaelewa umuhimu sasa wa mpango wa taka sifuri na wakawa wanatenganisha taka? Hebu tupe darasa hapa kidogo, ni mbinu zipi mlitumia na mpaka hivi sasa mmefikia mitaa mingapi huko Bonyokwa au kaya ngapi?
Okay, kwa Dar es Salaam tuko na mtaa mmoja wa Bonyokwa ambao kwa tunataka tuupanue tufikie kabisa kata nzima ya Bonyokwa, lakini maeneo mengine ambayo tumefikia ni nje ya Dar es Salaam, ikiwepo Zanzibar mtaa wa Chumbuni, lakini pia Arusha kata ya Mwivaro mtaa Sekei, na tunataka kupanua pia kufikia Tanga na Mwanza ili tuweze kukava majiji yote, then ndo tuje katika miji mingine. Lakini kwa Bonyokwa kuifikia jamii, cha kwanza ilikuwepo ni utaratibu wa kuweza kushirikisha serikali ya mtaa, kwa sababu iko chini ya serikali ya mtaa, Na tulishirikisha serikali ya mtaa na akatupatia baraka zote na vibali vya kuweza kutekeleza. Lakini kuna principle mbalimbali ambazo ni za kuzingatia, ikiwemo eneo la kuweza kutengeneza, kuweka kituo cha kuchakatia taka, cha kupokea taka, ambao kwa Kiingereza tunaita Material Recovery Facility, MRF. Ni kile kitu ambacho kinapokea zile taka zinazokusanywa kutoka kwenye jamii ili kuweza kutenganishwa zaidi katika makundi, na ni hicho hicho kitu ambacho kinaweza kutumika kuweza kutengenezea mbolea na au mafinyofinyo ambayo ni magoti. Lakini pia tulifanya survey, utafiti kwa jamii kuelewa uelewa wao juu ya usimamizi wa taka, ni kwa kivipi wanasimamia taka. Lakini pia tukafanya program mbalimbali za kuweza kutoa hamasa na kuwapa elimu zaidi ya umuhimu gani upo katika kutekeleza mfumo wa taka sifuri, na baada ya jamii kupokea ndo tukaenda kutekeleza. Kwa hiyo kuna prosesi za mwanzoni ambazo zinatangulia kwa ajili ya kuweza kuhamasisha jamii na kuweza pia kushirikisha serikali ili jamii iweze kupokea ule mfumo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo, na katika kufanya hivyo ndo tukafanikiwa kutekeleza katika hayo maeneo niliyoyataja.
Sasa Juma, una swali lingine?
Sawa sawa. Yako mengi sana.
Karibu sana.
Unajua Masaki ni mzungumzaji mzuri, anatupa elimu kuhusiana na mazingira, na leo ni siku ya usafi duniani, mambo yanakuwa barabara kabisa.
Ndio.
Naomba nisaidie Masaki, umezungumzia hapa kuna ishu ya uhifadhi wa bahari.
Ndio.
Tumeshuhudia ufuku wa bahari, kule baharini kuna uchafuzi mkubwa sana wa mazingira.
Ndio, ndio.
Ni kipi nyinyi mmekifanya?
Kwa Nipe Fagio, tokea mwaka 2013 tulikuwa na hiyo program za Marine Litter Monitoring kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tuna hifadhi na ecosystem ile ya bahari. Kuna program mbalimbali ambazo tumezifanya, mojawapo ilikuwepo ni kufanya survey ya plastiki katika bahari, ni kwa kivipi plastiki inaathiri ecosystem ya bahari. Lakini pia tunafanya program mbalimbali kama za usafi wa fukwe, ambao hata siku hii ya usafi duniani wa baadhi ya nyingi tumefanya pia katika fukwe mbalimbali, lakini kwa kutumia pia ushirika na mashirika kama World Bank na mashirika mengine ProBlue, tumefanya monitoring program na kuweza kutoa elimu kwa wale watumiaji wa bahari, ikiwa kama wale wavuvi pamoja na vikundi vya vinavyosimamia doria za bahari na utunzaji wa fukwe, mfano beach management units. Hizo pia tumekuwa tukitoa elimu ni namna gani wanaweza kukabiliana na uhifadhi na utunzaji wa mazingira ya baharini hususani na ni fukwe. Na kwa kiasi kikubwa bahari zinaathirika na uchafuzi, na taka ambazo zinaathiri bahari sio zinazalishwa baharini, bali zinazalishwa katika makazi. Kwa kukosekana kwa mifumo ya kuweza kudhibiti zile taka katika makazi, labda kama mito na agenti zingine ambazo zinaweza zikasafirisha zile taka kupeleka baharini, ndio zinachukua kutoka kwenye makazi kupeleka baharini. Lakini bahari ni kama tumbo likichafuka linatema. Kwa hiyo taka zikiingia baharini, bahari inatemea kwenye fukwe. Kwa hiyo ndio maana tunakutana ile adha ya uchafu katika fukwe. Na sisi Nipe Fagio ndo tumekuwa tukifanya elimu, kampeni mbalimbali za usafi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha jamii kuona umuhimu wa kuweza kudhibiti taka katika ngazi ya kaya na kuweza kupunguza taka ambazo zinaenda baharini, lakini pia na kuwa na mikakati ya kuweza kuhakikisha bahari haichafuki kwa kuzuia zile taka.
Sasa mtazamaji, unaweza kutupigia simu hapa studio kupitia 0759427888. Tupo hapa na Bwana Tajaeli Masaki ambaye ni mratibu wa data kutoka taasisi ya Nipe Fagio, ambapo leo tunazungumzia maadhimisho ya usiku ya usafi duniani. Karibu kwa swali au maoni mtazamaji, na unapotupigia simu hapa utusikilize kupitia simu na sio TV ili kuweza kufanya usikilizano uwe mzuri zaidi. Tajaeli, umezungumza wewe ni mratibu wa data, manake moja kwa moja kuna tafiti ambazo mnazifanya.
Ndio
Hizi tafiti mkishazifanya, kuna taasisi gani ambazo mnazishirikisha ili kuweza kuhakikisha kwamba zinafanyiwa kazi ili mrejesho urudi katika jamii, sasa kuona kwamba mambo yale yanakuwa sio endelevu tena?
sana. Okay, kama nilivyo mimi mratibu wa data, ni kweli kuna taasisi tunazoshirikiana nazo na tunakusanya taarifa mbalimbali za taka. Na kimsingi hapo baadaye tutaliongelea zaidi ni kwa kivipi tunakusanya taarifa hizo za taka, lakini tunashirikiana na mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali, kwa sababu sisi ni taasisi isiyo ya kiserikali, mfano World Bank, Benki Kuu ya Dunia. Kwa hiyo tunaweza kufanya miradi kwa ajili ya World Bank kuweza kufahamu ni changamoto gani ipo katika uhifadhi wa mazingira. Lakini pia serikali yenyewe pia, kwa sababu pale mwanzo nilisema tunatetea sera, policy advocacy. Hauwezi ukatetea sera kama hauna kidhibitisho. Kwa zile taarifa ambazo tunazikusanya ni uthibitisho kwamba changamoto ipo. Kwa hiyo tunapoenda kutetea zile sera ili kupata sera ambazo zinaweza kukabiliana na hizi changamoto, maanake tunatumia zile taarifa ambazo tumezikusanya za uchafuzi wa taka. Kwa hiyo hata tunavyoenda katika serikali pia tunashare na wao zile data kwa ajili ya kuweza kuona ni mikakati gani na mipango gani wanaweza kuweka kwa ajili ya kuweza kusimamia na kudhibiti uchafuzi wa taka.
Sawa sawa. Haya, tuna simu ya Fabian. Fabian, karibu sana kutoka Mbarali.
Asante, asante na asante, nashukuru.
Karibu.
Mimi nimefurahishwa sana na namna jinsi ndugu yetu, namna jinsi alivyotoa ufafanuzi mkubwa sana, na nimefurahi kwa kiasi kikubwa, lakini pia nilikuwa nataka nijaribu kutoa na mimi machache kidogo ambayo hususan yanayotupata katika maeneo yetu sasa, hususan kama maeneo yetu haya vyombo vimekuwa ni changamoto sana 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 katika namna.
Haya, naona simu yake imekata, lakini nahisi alikuwa anazungumzia vyombo vya kuhifadhia taka. Kwa sababu na wengine unakuta katika maeneo wanapita mtaani hakuna zile sehemu za kuhifadhia taka. Mtu amekunywa maji yake ya Kilimanjaro, amemaliza chupa, hajui aweke wapi, anaitupa tu barabarani au uchafu aina yoyote ile.
Yeah. Ni kweli na ni changamoto ambako ishu ya kwanza ni kuchanganya taka. Yaani hiyo ndo changamoto kubwa, kwa sababu unavyochanganya taka unashindwa kuziweza kuzisimamia, lakini ukitenganisha taka unakuwa na uwezo wa kuzisimamia. Kwa hiyo ni kweli changamoto kubwa ni uwepo wa hizo vyombo au vifaa vya kuweza kuwekea taka, mfano barabarani kuwepo kwa zile dustbin ambazo zinakuwa zinaweka, mtu akitembea akinywa maji yake anaweza akaweka ile chupa pale, akaja mtu akaenda akaichukua akaitunza vizuri. Kwa hiyo hata kwenye kaya pia nao ni changamoto ambayo ipo, na ndio tunatafuta sasa namna gani ya kuweza kuishirikisha serikali na kuweza kuhamasisha zaidi jamii, kwa sababu athari ile inayotokea sio ya Nipe Fagio wala sio ya ITV, bali ni yule mwanajamii ndo ataathirika baadaye na ile tatizo la changamoto ya uchafu. Kwa hiyo pia kuna hali ambayo jamii nayo inahitaji kuwa na uelewa na kuwa na tunasema ile behavioral change, ile tabia ya kuona kwamba nikihifadhi uchafu, nikihifadhi hii taka katika mazingira haya haitaleta uchafu, lakini nikishindwa kuhifadhi italeta uchafu ambao baadaye itanikera mimi mwenyewe. Kwa hiyo pia changamoto kama hiyo ipo, uhaba wa vifaa vya kuweza kuweka hizo taka dustbin hata katika maeneo tulio yafanya, mfano alivyouliza ndugu yetu hapa swali kuhusiana na fukwe, pia kule hamna vifaa, kwa hata kama watu wakienda kupumzika unakuta wanatumia vinywaji, wanakula mahindi, wanakula kila kitu, lakini wanakuwa wanatupa tu.
Mahindi.
Lakini wanavyotupa pale wanachafua, ila kukiwepo na vifaa, maanake kukiwepo wanaweza wakahifadhi. Ule mtu ambaye yupo responsible kwa ajili ya kuweza kuchukua na kuvitunza zaidi angevichukua na kwenda kuhifadhi katika njia nzuri.
Na hapo katika sasa vifaa vinaweza vikawekwa, lakini changamoto inakuja ni nani atasimamia kuhakikisha kwamba uchafu unamwagwa kwa wakati ili usilete shida, kwa sababu wakati mwingine unakuta kuna vifaa sehemu vinawekwa mpaka vinakuja kutolewa, uchafu umejaa na watu wanamwaga chini. Maana ni changamoto nyingine. Usimamizi wa hivyo vyombo pia imekuwa changamoto kubwa sana.
Ni kweli, yani swala la taka ni swala mtambuka, ni swala pana katika usimamizi wake. Lakini usimamizi wake mimi napenda kusema
Na kukatisha, tuna simu ya Samuel. Karibu Samuel kutoka Dar es Salaam.
Halo.
Karibu sana Samuel.
Asante, habari ya asubuhi Radio One.
Salama kabisa, unazungumza na ITV.
Ndiyo.
Karibu sana.
Nimemsikiliza huyo mtaalamu wa mazingira ya bahari, nimempata sana.
Ndio.
Shida ambayo inatuponza sisi wa Tanzania ni kitu kimoja, kwamba hawa wasimamizi wetu wanapokuja kwenye utaalamu kama huo, kama ni watu ambao wanaogawana hizi kazi. Sasa wale watu ambao wanawapa zile kazi wanakuwa sio watendaji wa kazi, pale ndo naleta changamoto zaidi, kwa sababu wana kama miemko fulani kwamba mtu anataka kusimamia kitu lakini hawi na vile vitu vitendea kazi ambayo sisi wananchi kwamba tunaweza tukafanya zile kazi kwa wakati.
Kwa mfano mimi nakaa Mwananyamala pale, wale wazoaji wa takataka tunapata shida sana. Mtu anaweza kutuambia, akatuambia tengenezeni hapa, mfagie, mfanye nini, sisi tukafagia, lakini takataka zikabaki pale, zikawa zaidi ya miezi miwili, mwezi, ziko pale takataka. Zile takataka tunapokusanya zinazidi kuzalisha takataka nyingine pale tunapoziweka. Sasa sisi tulikuwa tunaomba kwamba hao wataalamu watuletee vitendea kazi kweli, kama wana haja ya kutengeneza Tanzania yetu au wanataka kutengeneza fukwe zetu za bahari.
Asante sana Samuel. Umemsikia? Karibu.
Nimemsikia Samuel na mada yake haina tofauti na Fabian aliyepiga simu mwanzo, simu yake ikakatika kwa sababu ameongelea ishu ya vifaa.
Mm. Mm. Mm.
Na upande wa Mwananyamala, soko la Mwananyamala, lile eneo pia lina changamoto ya taka. Lakini sisi ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo tupo, ila kuna mamlaka husika ambayo inasimamia usimamizi wa taka katika eneo hilo.
Mm.
Sisi ni kwa ajili ya kuweza kutoa elimu na kusaidia pale ambapo tunaweza kusaidia. Kwa hiyo kwenye upande wa kuweza kutoa vifaa, hilo pia tunaomba na tunahamasisha na tunapigania sera kuwepo katika utenganishaji wa taka kuanzia ngazi ya chini. Kwa hiyo maana yake katika utenganishaji wa taka utapelekea uwepo wa vifaa vya kuweza kutenganishia taka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake ile katika mfano katika sheria ya mazingira navyoongelea Environmental Management Act 2004 inaongelea kabisa vizuri utenganishaji wa taka, lakini usimamizi wa ile sheria upoje? Maanake unapokuja ukosekanifu wa ile usimamizi wa sheria ndio pale ambako watu wanakuja kuziweka tu zile taka sehemu moja, na sio Mwananyamala tu, ni sehemu nyingi ukienda unakuta wameweka zile taka wamezimwaga, akimsubiria mkandarasi kuja kuchukua. Mkandarasi anaweza akachelewa hata wiki 3 wiki 4 hajazichukua, inakuwa ni tatizo kwa ile jamii. Lakini kukikuwepo na utenganishaji wa taka, maanake hii changamoto isingekuwepo.
Mm.
Kuna taka ambazo zingekuwepo zinaenda katika bidhaa na kuweza kusaidia kuingiza hata kipato kwa watu wengine, na zile chache zingekuwepo zinaweza kudhibitiwa kwa wakati. Kwa hiyo changamoto inakuja ni kwamba pia usimamizi wa hizo sheria.
Sawa sana, ukizingatia sasa hivi taka ni fursa, basi mambo yanabidi yawekwe sawa.
Yeah.
Juma, karibu sana.
Asante sana, naona muda wetu tunakimbia, sio kwa sababu sasa Bwana Masaki, ninaomba nisaidie vitu viwili.
Mm.
Umezungumzia pia vile katika mazungumzo yako ya mwanzo kuhusiana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto kubwa sana duniani kote ikiwemo Tanzania. Hii changamoto mnatanzua vipi? Lakini pia vile vile utuambie sasa, siku ya maadhimisho ya usafi duniani, nyinyi kama Nipe Fagio mmepanga kufanya kitu gani kikubwa kwa jamii ya Kitanzania katika maadhimisho haya?
Okay, sawa. Asante sana. Kwenye upande wa mabadiliko ya tabia ya nchi, ni kweli ni changamoto kubwa na sasa hivi dunia inaathirika kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Kwanza nianzie mbali kidogo na nisitoke nje ya taka, kwa sababu tulikuwa tushaanza kuzungumzia taka.
Mm.
Tusiende kwenye upande wa ukataji miti ovyo na nini. Upande wa taka tunasema unavyozalisha taka. Kwa mfano sasa hivi tunasema kwa Dar es Salaam tu, kwa statistiki za miaka ya 2020 kutoka World Bank wanasema kwamba tunazalisha takriban tani 5600 kwa siku ya taka.
Mm. Mm.
Lakini taka ambazo zinaenda dapo ni karibia 1200 tu. Kwa hiyo kuna nyingine zinabaki katika kaya. Na unavyozalisha taka tunasema kuna uzalishaji wa zile gesi ambazo tunasema greenhouses gases, ambao mojawapo ni methane gas. Hizo gesi zikienda kwenye atmosphere, kwenye anga zinaathiri ile ozone layer. Kwa hiyo tunapokuja kupata hii changamoto tunalalamika joto kali.
Mm.
Sio kwa sababu tu ya ukataji wa miti, sio kwa sababu tu ya vyombo vya usafiri, lakini ile inachangiwa na fakta nyingi nyingi, ikiwemo mojawapo joto ambao zile gesi ambazo zinazalishwa kutokana na nini? Na uwepo wa taka nyingi. Ukienda maeneo kama Pugu Kinyamwezi kwenye dampo, utaifili ile hali, utaisikia ile hali ya uharibifu wa nini?
Mm.
Wa anga ambao unatokana na uwepo wa taka. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi yanaathirika pia moja kwa moja na uzalishaji wa taka. Kwa hiyo ni changamoto ambayo pia tunavyopigania kudhibiti taka, maanake pia tunapigania kuweza kuweka ustahimilifu wa mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kuweza kurejeleza.
Mm.
Pia hata ule uchafu ambao unaenda baharini unaathiri mikoko, unaathiri ile ecosystem, kwa pia unaathiri moja kwa moja mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni pia ukija kwenye issue za wanasayansi, inakuja pia kwenye masuala ya plastiki ambayo yanakuwa yana contain kemikali mbalimbali, pia nao pia anaweza kaathiri viumbe ambao pia inapelekea mabadiliko ya tabia nchi.
Ya soil nutrient tunasema virutubishi vile vya soil vya udongo nao pia vinakopo vinaathirika, mimea inakuwa inashindwa kuota, baadaye tunakopo na ile hali ya joto. Kwenye swala la siku ya usafi duniani kama maadhimisho, hiyo ni siku ya kimataifa ambayo inaadhimishwa kila juma la pili la wiki ya mwezi wa 9, na kwa Tanzania huu ni mwaka wa 7 sasa tunaadhimisha, na kwa miaka 6 tumekuwepo na matokeo chanya ambako tumeweza kufikia asilimia 0.2 ya population ya Tanzania ambao ni zaidi ya watu 80,000 tumeweza kuwafikia, na ni maeneo 370 katika Tanzania nzima katika mikoa 24 tulioifikia kati ya 31, na tumeweza kukusanya taka zenye uzito wa takribani kilo 1,800,334 sana tani 1008. Kwa hiyo kwa sisi Nipe Fagio kwa mwaka huu tumejipanga kuendelea kuhamasisha jamii zaidi kujitoa na kuweza kushiriki katika siku ya usafi hata kufikia asilimia 0.5 ya population ya Tanzania ili kufikia wigo mpana wa Tanzania. Na kuna maeneo mbalimbali tutatekeleza ikiwepo Dar es Salaam pamoja na mikoani, na kwa Dar es Salaam tayari tuna maeneo 9 ambayo tutatekeleza: Temeke, Ilala, Kigamboni na Kinondoni, ambao tunakaribisha pia wananchi kushiriki, na mikoani pia kama Kilimanjaro, Kigoma, Simiyu, Tanga na Sumbawanga pia tunaendelea kufanya, na tutafikia kwa mwaka kesho pia tunatarajia kufikia maeneo yote mikoa yote 31.
Sasa na kwa leo ndio maadhimisho ya siku ya usafi.
Ya, leo tarehe 20 ndio maadhimisho ya siku ya usafi.
Yanafanyika wapi?
Kwa leo kwa sababu ni siku ya kazi, wengi hawajajitokeza, lakini kuna maeneo kama Mbezi Beach, wanakaribia na Rainbow wanafanya usafi, lakini kwa siku ya kesho sababu ndio weekend watu wanakuwepo wengi, kuna ambao watafanya majumbani, lakini kwenye yale maeneo ambayo nimesema takriban 9 tutafanya, mojawapo ni Kawe Beach ambayo iko jirani kabisa hapa, lakini kwa Ilala kubwa itakuwepo ni Dengu Beach opposite na Aga Khan Hospital, lakini kwa Temeke tutakuwepo Sandali, Buza pamoja na Matumbi, Mbagala, lakini Kibugumo kule Kigamboni na Landmark kwa Kinondoni pia.
Sawa sawa. Maana kwenye nafasi watajitokeza kuja kushiriki pamoja nanyi.
Ya wenye nafasi atajitokeza, lakini kama ana nafasi anaweza pia akafanya hata nyumbani ili kuweza pia kama kuwahamasisha wanafamilia wenzake kwamba kuna umuhimu wa kufanya usafi.
Asante sana. Maana unaweza kwenda kusafisha kwa jirani kumbe nyumbani kuchafu.
Kunywa vichafu.
Asante sana.
Na nasi tunashukuru sana.
Juma, asante.
Nikushukuru Farida.
Mtazamaji, asante pia kwa kuwa pamoja nasi. Tulikuwa na Tajaeli Masaki ambaye ni mratibu wa data kutoka taasisi ya Nipe Fagio. Tulikuwa tunazungumzia maadhimisho ya siku ya usafi duniani. Mimi ni Farida Mbilinyi kwa niaba ya mwenzangu Juma Kapalatu na wengine wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki. Tunasema asante sana, endelea kutazama ITV. Punde taarifa ya habari marudio itafuata. Asante.